Takriban siku tatu kupitia ukurasa wa Instagram wa Alikiba amekuwa na posti yake moja ambayo amekuwa akirudia sana. Posti hiyo ya wimbo wake mpya ambao ameweza kuachia leo. Akusema kwamba ataachia leo, lakini imekuwa ni ghafla tu ameweza kuachia nyimbo hiyo ambayo inafahamika kwa jina la MEDIOCRE. Na watu wengi kabla hajaachia hii nyimbo na walikuwa wakitamani kufahamu neno ambalo ametumia kuupa jina wimbo wake huo kwamba ni MEDIOCRE, na watu wengi wakatamani kufahamu, na wapo ambao walifanikiwa kupata ukweli wa maana halisi ya neno hilo kwa lugha ya Kiswahili. Na ukitafsiri ama ukienda Google ukatafuta tafsiri yake kwa Kiswahili utaambiwa ni ujinga, yani kwamba akikwambia mtu kwamba we ni MEDIOCRE ni kwamba anakuambia we ni mjinga. Sasa kuna maswali mengi watu wakajiuliza kwamba inakuwaje tena nyimbo yake ameipa jina la ujinga, yani kwamba MEDIOCRE. Watu wengi wakatamani kufahamu, lakini leo baada ya kutoka nyimbo hiyo ya MEDIOCRE ya kwake Alikiba, ni kama lisari moja sasa hivi limepita baada ya kuachiwa nyimbo hiyo, na tumeona kile ambacho amekiimba Alikiba, na kile ambacho amekiimba kimefanana na jina la wimbo huo, na maswali ya watu wengi kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba kwa nini ameupa jina hilo huo wimbo. Sasa kuna mistari ambayo ametumia mule Alikiba imeleta gunzo, na watu wengi nadhani hawajaelewa kile ambacho amekiimba Alikiba. Alikiba anaonekana kabisa kwamba tupa dongo kwa mtu fulani, japokuwa hajamtaja mtu mwenyewe, lakini ukisikiliza nyimbo hiyo utaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho Alikiba hapa anakimaanisha. Lakini pia ukisikiliza vizuri hiyo nyimbo inaburudisha, ni nyimbo mzuri of course, na ni nyimbo ambayo sasa hivi nadhani itakimbiza kwa sababu hakuna nyimbo ambayo inakimbiza kwa wakati huu. Lakini nikutajie kidogo tu mistari ambayo ametumia ambayo inaonekana kabisa kwamba Alikiba alikuwa akimtaja mtu fulani, japokuwa hajamtaja kwa jina moja kwa moja, lakini inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho anakimaanisha hapa Alikiba. Mstari wa kwanza unasema kwamba ushamba mwiko kwa mtoto wa Kariakoo, siwezi cheza na dada yangu, nacheza na dada yako. Lakini pia akaendelea kusema kwamba unauza siso, mimi ndio bisho. Yani kipindi hiko huyo mtu ambaye anamtaja anauza siso wakati yeye bisho, yani kwamba tayari ana muonekano mzuri. Lakini pia akaendelea kusema kwamba mimi nafanya wimbo, wewe unafanya skendo uonekane. Yeye anafanya skendo nyingi, lakini yeye Alikiba anafanya nyimbo, yani anafanya kazi. Lakini pia akaendelea kusema kwamba Marekani nishatimba, Ulaya nishatimba. Tena akaendelea kusema kwamba tena unakuja unagamba. Umeona sasa hapo Alikiba anaendelea kusisitiza kile ambacho anakisema kwamba huyo mtu anamvimbia, yani anaenda Marekani anarudi anajigamba. Pia Alikiba akaendelea kusema kwamba unajiita mjanja, unajiita mjanja sana lakini wewe ni MEDIOCRE. Akaendelea kusema kwamba unataka uking na mafundo. Alikiba akasema kwamba huyo mtu ambaye anamuimbia hapa anajifanya king lakini bado anataka uking wakati ana mafundo. Sasa sijajua anamaanisha nini hapo. Na pia akaendelea kusema kwamba mimi ndio baba, yani kwamba Alikiba ndio baba wa e-game, ndo maana yake ambacho ndo kitu ambacho amekimaanisha hapa. Lakini pia akaendelea kusema kwamba wachafu wa roho waongeza zilo, kwamba ni watu ambao hawana tabia mzuri lakini pia wanaongeza zilo, yani kwamba kama alitumia 10,000 anakwambia alitumia 100,000, yani kwamba ndo ile kwamba unaongeza zilo. Na tunaona wasanii wengi wana huo mchezo, utakuta mtu labda amenunua nguo 50,000, akija kufanya interview akiulizwa kwamba umetumia gharama gani kwenye hizo nguo ama kwenye muonekano wako, anakwambia kwamba milioni 5 wakati ametumia 50,000. So hiki kitu ambacho anakimaanisha hapa Alikiba, anawataja wale ambao wamekuwa wakiongeza zilo sana kwamba hawana maisha ya kweli, maisha yao ni ya kufeki sana. Lakini pia Alikiba akaendelea kusema kwamba na survive, yani kwamba bado anaendelea kufanya vizuri. So ni kwamba hii nyimbo kuna mtu ambaye Alikiba amemjibu, na nimepitia comment baada tu ya nyimbo hiyo kuweka kwenye mtandao wa YouTube, nikapitia comment mbili tatu pale, nikakutana na comment za wadau, na baadhi ya watu hawajaelewa kile ambacho amekiimba Alikiba, lakini kuna baadhi ya watu wametafsiri vizuri na wameelewa vizuri, wamesema kwamba hapa Alikiba amemtaja Diamond Platnumz. Na mimi sio kwamba nasema, na watu wamesema kwamba kuna mtu ambaye anatajwa hapa, wengine wamesema kwamba Diamond Platnumz, lakini wengine wanasema kwamba Harmonize. Lakini kwa haya maneno wewe ndio utaniambia kwa upande wako pia kwamba unahisi kutokana na maneno haya na game ambavyo sasa hivi inaenda, ni nani ambaye Alikiba hapa amemtaja, kwa sababu hii mistari yote ina maana kwamba Alikiba amechoka na huyo mtu labda, ama huyo mtu anavimba sana kiasi kwamba Alikiba yeye ameamua kabisa kujitokeza kuongea maneno fulani kama haya ambayo anasema kwamba unataka uking wakati Bado una mafundo. So ni maneno fulani ambayo Alikiba ameyatumia kwenye nyimbo yake hiyo mpya, na of course tunaweza kusema kwamba ni nyimbo ambayo ni mzuri, lakini pia mashabiki walikuwa wanahamu nayo kwa sababu takriban siku tatu kwenye mtandao wa Instagram Alikiba amekuwa akiposti cover ya nyimbo hiyo, na watu wengi walikuwa hawajaelewa nini ambacho anakimaanisha Alikiba kwamba mediocre ni nini ambacho anakiimba, kwa sababu ukitafsiri ni ujinga, ama mtu akimuita mwenzie mediocre ni kwamba anakwambia wewe ni mjinga. Sasa inakuwaje kwamba nyimbo unaipa jina la ujinga? Yaani kwamba ni nini iko ambacho amekiimba humo ndani? Lakini sasa hivi tunaanza kupata tafsiri ndogo ndogo ambazo watu wamejaribu kuzitafsiri kupitia nyimbo hiyo ambayo ameachia, lakini inaonyesha kwamba ina vijembe vingi ambaye yeye mwenyewe Alikiba hajamtaja, lakini inaonyesha wazi kwamba huyo mtu kila mtu anamfahamu na tabia zake zimekuwa zinamkera Alikiba. So wewe ndo utaniambia kwenye comment kwamba ni mtu gani ambaye Alikiba anamtaja hapa kwa mafumbo, japokuwa mwenyewe hajatutajia moja kwa moja jina la huyo mtu ambaye anamaanisha hapa, lakini hii ni kazi ya sanaa, na sanaa siku zote inakuwa na mafumbo, yani lugha ambayo inakuwa haikuletei picha kabisa, lakini wewe ukiwa unajielewa, lakini pia kama unafuatilia muziki utakuwa unaelewa kile ambacho anakimaanisha hapo. Na hii inaweza kusema kwamba amefikisha ujumbe kwa huyo mtu wake, na of course ngoja tusubiri huyo mtu kama atajibu, tutafahamu kabisa kwamba ni nani ambaye alikuwa anaimbiwa hii nyimbo ya Mediocre na Alikiba. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako nenda kasikiliza hiyo nyimbo, alafu utarudi uniachie comment uniambie kwa hiki ambacho Alikiba amekizungumzia kwenye nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Mediocre. So niachie comment, lakini pia usisahau kusubscribe, sababu hapo ndo sehemu pekee ambayo unaweza kujipatia mastori yote ambayo yana trend kwa wakati mwafaka kabisa.